Mafinga mpo? Mafinga oye! Ndugu zangu wa Mafinga, awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia alasiri hii kuweza kukutana katika viwanja hivi, na nimekuja hapa kwa jambo moja kubwa. Nimekuja hapa Mafinga na kupitia kwenu kuwaomba wananchi wote wa Mufindi, wananchi wote wa mkoa wa Iringa, tarehe 28 mwezi wa Oktoba tutakapoenda kupiga kura, na waomba mnichague mimi Profesa Ibrahim Haruna Lipumba niwe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pamoja na mimi tumchague Bi Hamida awe makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, kwa nini tumekuja kuomba kura? Tumekuja kuomba kura kwa sababu hali ya Watanzania karibuni miaka 60 sasa tangu tumepata uhuru, hali bado inazidi kuwa ngumu. Umasikini wa Watanzania unasikitisha ukizingatia rasilimali na mali ya asili tuliyonayo katika nchi yetu. Ndugu zangu, kuna taarifa moja imetolewa na jumuiya ya kimataifa inaelezea, ni taarifa ya furaha duniani, World Happiness Report. Hii taarifa inatolewa kila mwaka na imeorodhesha nchi 153 namna gani wananchi wake wanaionaje nchi yao, wanaonaje maisha yao. Na utafiti huu unafanywa kwa kuuliza sampuli, inatafutwa sampuli ya watu kama 1,000 kuwakilisha nchi. Wanaulizwa wananchi, hebu fikiria ngazi ina vipando 10. Ngazi hii ina vipando 10. Hebu yapime maisha yako, unayafurahia maisha yako kiasi gani? Kama unayafurahia sana ni kipando cha 10. Kama huna furaha ni kipando cha 0 au cha kwanza. Wanaulizwa wananchi wenyewe katika nchi 153 kwa taarifa ya mwaka 2020, Watanzania tuko nambari 149, wa nne kutoka chini, kwamba Watanzania hatuna furaha. Kwa sababu gani Watanzania hatuna furaha? Kwa sababu ya hali ngumu ya maisha, kwa sababu haki zetu za binadamu hazilindwi, kwa sababu hatuaminiani, sababu kila siku kutumbuliwa na maisha ya CCM wanavyoendesha nchi. Manake imefika mtu yuko hoi, hata ukijaribu kumtekenya anashindwa kucheka. Hali ya maisha ilivyokuwa ngumu, miaka 60 tangu tumejitawala. Taarifa za serikali, taarifa zenyewe za serikali zinaonyesha kwamba idadi ya watu maskini imeongezeka kutoka watu milioni 12 mwaka 2011 mpaka kufikia watu milioni 14.
Mwaka 2018. Idadi ya watu maskini inaongezeka kwa vipimo vya serikali, na kipimo cha serikali kwa Dar es Salaam kinasema kwenye mji wa Dar es Salaam mtu akipata na kutumia shilingi 50,000 kwa mwezi, yeye anahesabiwa sio maskini. Shilingi 50,000 kwa mwezi anahesabiwa sio maskini, au wastani wa shilingi kama 1,650 kwa siku unahesabiwa wewe sio maskini. Kwa kipimo hicho, kwa kigezo hicho kidogo, wananchi milioni 14 ni maskini, takwimu za serikali. Kwa vigezo vya kimataifa, karibuni nusu ya Watanzania, zaidi ya Watanzania milioni 27 ni maskini wa kutupwa. Na nchi yetu ina rasilimali nyingi. Ndugu zangu, umaskini wetu sio laana ya Mwenyezi Mungu. Tuna bahati, mkoa wa Iringa miaka ya nyuma ulikuwa unahesabiwa ni miongoni mwa Big Four, mikoa minne ya kutegemewa kwa uzalishaji wa chakula. Hali ya hewa ya mkoa wa Iringa inavutia. Tatizo ni sera, tatizo ni sera. Umaskini wetu unatokana na sera mbovu. Ili tuweze kuendelea, ni lazima tuwekeze kwenye kilimo kwa mapana yake. Serikali haiwekezi kwenye kilimo. Na ndugu zangu, kwa sababu niko katika wilaya ya Mufindi, lazima nilizungumzie swala moja muhimu. Tunapongeza juhudi zinazofanyika, wananchi wa Mufindi maeneo mengi wanapanda miti. Swala la kuweza kupanda miti na kilimo cha miti kukifanya kilimo cha biashara ni jambo la msingi. Unapopanda miti, kwanza unalinda mazingira. Miti inachukua hewa ambayo wanaita hewa ukavu, carbon dioxide, ambayo hivi sasa duniani, dunia iko katika hatari ya mabadiliko ya tabia nchi kwa sababu ya ongezeko kubwa la hewa ukavu, carbon dioxide, ambayo inasababisha joto liongezeke na pawepo na mabadiliko ya hali ya hewa. Upandaji wa miti unasaidia kwa sababu miti inatumia hii gesi ya carbon dioxide na kuipunguza katika hewa yetu, na kwa hiyo inasaidia kupunguza athari za kuongezeka kwa joto. Kwa hiyo tunahitaji tuwe na serikali itakayotoa motisha kwa wananchi kuingia katika biashara ya upandaji wa miti, kuongeza upandaji wa miti, kuongeza ulinzi wa mazingira yetu, kuepukana na swala zima la uchomaji moto misitu yetu, tuweze kujenga mazingira mazuri. Na jumuiya ya kimataifa hivi sasa tukiingia katika utaratibu kwamba unapanda miti, unalinda mazingira, jumuiya ya kimataifa iweze kuwalipa wale wanaopanda miti na kulinda mazingira, kwa sababu wanasaidia athari za kuongezeka kwa joto duniani. Kwa hiyo ndugu zangu, Kwa wilaya ya Mufindi, sera za chama cha CUF, tunahitaji tuwekeze kwenye kilimo, tuwekeze vile vile kwenye kilimo cha misitu. Kilimo cha misitu cha kibiashara kinasaidia katika swala zima la kupunguza joto duniani. Tuingie mikataba na jumuiya ya kimataifa, wananchi wanaopanda miti, wanaoongeza upandaji wa miti, wanaolinda mazingira waweze kulipwa fidia kwa kazi wanaoifanya, kwa sababu wanasaidia kupunguza joto duniani. Na tujipange, nyie wenyewe mnaanza kugundua na kutambua mabadiliko ya hali ya hewa. Hali ya hewa imekuwa haitabiriki. Kuna miaka mvua inakuwa kubwa sana, kuna wakati mvua inachelewa. Ni muhimu sana kama taifa tuweze kuwa na maandalizi ya namna gani ya kushughulikia swala zima la mabadiliko ya tabia nchi, ili tuweze kuleta mapinduzi ya viwanda. Uwekezaji kwenye sekta ya kilimo ikiwemo sekta ya misitu ni jambo la msingi. Unapowekeza kwenye kilimo, ukiongeza uzalishaji wa chakula, unapunguza gharama za watu kuajiriwa katika sekta nyingine. Wakulima wanapoongeza uzalishaji wanapata kipato, wakipata kipato kikubwa wanakuwa soko kubwa la bidhaa za viwanda. Kwa hiyo kuendeleza kilimo unaendeleza viwanda, kwa sababu wakulima wakiwa na fedha watanunua samani, watajenga nyumba zao, watanunua mabati, watanunua saruji, wataongeza matumizi ya bidhaa zinazotengenezwa viwandani. Lakini kilimo pia kinazalisha malighafi.
Dakika 2 ya speech ya nani ya profesa.
Ukilima misitu, unapovuna misitu hiyo unaweka malighafi ya kuweza kutengeneza mbao, kutengeneza samani, na kwa hiyo kuweza kuendeleza viwanda vinavyotumia miti kama malighafi.
Lazima. Sio pale mimi naongea juu
Lakini vile vile kilimo, mazao ya kilimo, mazao ya misitu yanaweza kuuzwa nchi za nje, nchi ikapata fedha za kigeni, ikapata fedha za kuweza kuagiza mitambo mbalimbali ya kuweza kuendeleza viwanda nchini mwetu.
Ikiwa ni dakika 2 mtoto.
Wakulima wakiwa na fedha wanaweka akiba, wakiweka akiba hiyo, hiyo akiba inaweza ikatumiwa kuendeleza viwanda vingine. Kwa hiyo mapinduzi ya kilimo ikiwemo uongezaji wa tija katika kilimo cha misitu ni muhimu kwa maendeleo ya viwanda vyetu. Serikali ya CCM imeshindwa kuwekeza kwenye sekta ya kilimo, kwenye sekta ya misitu. Matumizi ya serikali hayalengi kwenye sekta ya kilimo. Kwa miaka 5 iliyopita, kwenye kila matumizi ya shilingi 100, sekta ya kilimo ikiwemo misitu imetengewa chini ya shilingi 3. Chini ya asilimia 3 ya matumizi yote ya serikali katika miaka 5 iliyopita ndiyo yaliyopelekwa kwenye sekta ya kilimo ikiwemo misitu. Ndugu zangu, tunahitaji tuwekeze kwenye sekta ya kilimo. Tukiwekeza na kuongeza tija, Tutaleta mabadiliko. CCM wamekuwa mabingwa, wamekuwa mabingwa wa kutubadilishia misamiati, wamekuwa mabingwa kutubadilishia misamiati. Palikuwa na Azimio la Iringa. Azimio la Iringa lilisisitiza kilimo, tukaelezwa kilimo ni uti wa mgongo wa uchumi wetu. Tumeelezwa kilimo kwanza. Kila wakati CCM wanatubadilishia chupa, lakini gongo ni ile ile ya kukimaliza na kuimaliza sekta ya kilimo. Tunahitaji tulete mabadiliko, tuwe na serikali ambayo itafanya kweli, inayoamini kabisa kwamba bila mapinduzi ya kilimo huwezi ukawa na mapinduzi ya viwanda, huwezi ukakuza uchumi wako ukakua kwa muda mrefu. Ndugu zangu, nchi yetu inaweza ikakuza uchumi ukaongeza ajira ya vijana wetu, tukakuza uchumi kwa kujenga mazingira mazuri ya kufanya biashara, mazingira ya kufanya biashara, ya kuwekeza, ya ujasiriamali katika nchi yetu siyo mazingira mazuri. Tunahitaji tulete mabadiliko, tujenge mazingira mazuri ya kuweza kufanya biashara, ya kuwekeza, ya ujasiriamali ili tuongeze ajira ya vijana wetu. Na ndugu zangu, hatuwezi kupata maendeleo bila kuwekeza kwenye rasilimali watu. Rasilimali watu ndiyo msingi wa maendeleo. Uwekeze kama ilivyoelezwa hapa, tuwekeze kwenye afya ya watoto wetu, tuwekeze kwenye afya ya kina mama wajawazito. Kina mama wajawazito wajifungue kwa staha, wapate lishe bora, watoto wachanga wapate lishe bora. Na ndugu zangu, ni muhimu sana, ni muhimu sana kuwekeza kwenye elimu ya vijana wetu, na hususan elimu ya watoto wa kike. Unapowekeza kwenye elimu ya watoto wa kike, umewekeza kwenye maendeleo ya familia. Tusifanye ubaguzi kwenye elimu. Elimu ya watoto wa kike ni muhimu sana. Watoto wa kike alau waweze kumaliza alau kidato cha nne. Lazima tuwekeze kwenye elimu ya vijana wetu. Ndugu zangu, unapowekeza kwenye rasilimali watu, maana yake umewekeza kwenye maendeleo ya nchi kwa muda mrefu. Watu wanapokuwa wameelimika, wana afya njema, wanakuwa wazalishaji wazuri. Kama hauna wananchi wenye afya njema, wenye elimu nzuri, hauwezi ukawa na maendeleo ya muda mrefu. Kwa hiyo tumekuja hapa, tunawaomba Oktoba 28 tuweze kupata kura zenu. Tunawaomba mtupigie kura, mtupigie kura ili tuwekeze kwenye rasilimali watu. Tukishawekeza kwenye rasilimali watu, basi watu wenye afya njema, wenye elimu nzuri watawekeza kwenye vitu mbalimbali, watakuwa wajasiriamali wazuri, watakuwa wafanyakazi wenye tija.
Haya yanawezekana ikiwa tutakubaliana kuleta mabadiliko ya kweli katika nchi yetu. Ndugu zangu, ilani ya uchaguzi ya chama cha CUF imekuja na kauli mbiu Tanzania yenye furaha inawezekana. Tanzania yenye furaha inawezekana. Inawezekanaje? Tanzania yenye furaha inawezekana ikiwa wananchi wake wana kipato kizuri. Hivi sasa hali ya maisha imekuwa ngumu. Tumeelezwa hapa, mzunguko wa fedha umekuwa mdogo, biashara haitoki, vijana wa Mafinga mnazeeka kabla ya wakati wenu kwa bakora za CCM, na sote tunacharazwa hata ukiwa CCM, kwani biashara ya CCM ndio inayotoka. Mama anaipika vitumbua wa CCM na yeye soko lake la vitumbua ni hilo hilo, sinia la vitumbua toka asubuhi mpaka jioni. Vijana wanaviona vitumbua wanavipenda, mate yanawatoka, hela hana. Mwishowe mama anarudi na vitumbua vyake, ameshindwa kuviuza. Mtaji wa kupika vitumbua unamalizika. Mzunguko wa fedha haupo na umepungua, na hili ni swala la sera. Ndugu zangu, ukihitaji uchumi ukue na uongeze ajira, lazima uwe na mzunguko wa fedha unaokidhi mahitaji. Ilani ya uchaguzi ya chama cha CUF imelenga kuhakikisha uchumi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania unakuwa alau kwa 10% kila mwaka. Ukikuza uchumi alau kwa 10% kila mwaka, ukuaji wa uchumi huo unaweza ukaongeza ajira kwa kasi kubwa, vijana wetu wakapata ajira. Tujenge mazingira mazuri ya wajasiriamali wadogo kuweza kupata mikopo. Hivi sasa sekta ya fedha ni mbovu. Mjasiriamali mdogo shida sana kupata mkopo, na akipata mkopo anatozwa riba ya juu, sio chini ya 20%. Ukope 100,000 unaambiwa mwisho wa mwaka lipa shilingi 120,000. Lakini wewe ukiweka akiba ya 100,000 unapewa riba ya 2%. Mwisho wa mwaka unalipwa 102,000. Ukikopa unatozwa lipa 120,000. Ukiweka akiba hiyo hiyo ya 100,000 unalipwa 102,000. Hauwezi ukawa na mfumo wa fedha na kibenki wa namna hii ukaweza kukuza uchumi. Tunahitaji kuleta mabadiliko. Riba iwe ya chini, riba ya kuweka, mtu anayeweka akiba alipwe riba kubwa kidogo, anayekopwa alipe riba ambayo ni ya chini kuliko ilivyo sasa. Tofauti ya riba ya yule anayeweka akiba na riba anayekopa iwe ndogo, isiwe kama hivi sasa iko 15% mpaka 18%. Tunahitaji kuleta mabadiliko. Na ndugu zangu, ili mabadiliko yawe endelevu, lazima mfumo wa utawala uwe mfumo mzuri, uwe mfumo wa demokrasia. Nchi yetu hivi sasa haina demokrasia ya kweli. Wakati wa uchaguzi wa serikali za mitaa, wagombea wengi Karibuni wote wa vyama vya upinzani walienguliwa. Tunashukuru katika awamu hii alau kwenye ngazi ya urais wagombea hatukuenguliwa, tunashiriki. Ndugu zangu, lazima tujenge mfumo imara wa demokrasia. Ili tujenge mfumo imara wa demokrasia, ilani ya chama cha CUF inaeleza, ikiwa mtanichagua mimi kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nitaunda serikali ya umoja wa kitaifa. Maana yake nini? Kwamba tutakuwa na serikali itakayojumuisha vyama vyote na wananchi wote, ili kwa pamoja tuweze kukubaliana kukamilisha taratibu za kupata katiba yenye misingi ya demokrasia. Hivi sasa hatuna demokrasia katika nchi yetu. Katiba ya sasa ni ya mwaka 1977. Ni katiba ambayo iliandikwa wakati wa mfumo wa chama kimoja, kwamba chama kimeshika hatamu. Na Mwalimu Nyerere alizungumza kwa katiba hii tulionayo Tanzania. Kama Mwalimu anasema, kama ningetaka kuwa dikteta nitakuwa dikteta. Mpaka hivi sasa katiba yetu haina misingi mizuri ya demokrasia, na bado CCM wanadhani tuko katika mfumo wa chama kimoja. Kwenye kitabu chake marehemu Benjamin William Mkapa, rais wetu wa awamu ya tatu, alieleza kwamba CCM inavyoendesha mambo inadhani bado imo katika mfumo wa chama kimoja. Sasa ndugu zangu wa Mafinga, ndugu zangu wa wilaya ya Mufindi, hii miaka 5 mnasema vyuma vimekaza. Ndugu zangu wenye sera za kuweka grisi kwenye vyuma vilivyokaza ni sera za chama cha CUF, sera za haki sawa na furaha kwa wananchi wote, serikali ya umoja wa kitaifa sio tu itakamilisha katiba yenye misingi ya demokrasia, lakini pia tutahakikisha rasilimali na mali ya asili ya nchi yetu inatumiwa kwa manufaa ya wananchi wote. Tunawaomba tusiipoteze fursa hii. Kama miaka mii mitano vyuma vimekaza, tukiwarudisha CCM miaka 5 mingine, hivi vyuma vitakuwaje? Si ndio vitatumaliza kabisa? Hivi sasa vyuma vimekaza, hali ngumu, watu tuna wasiwasi, biashara haitoki. Ndugu zangu, tulete mabadiliko, tulete serikali itakayohakikisha rasilimali za nchi yetu zinatumiwa kwa manufaa ya wananchi wote, sio serikali inayojitapa. Tumenunua ndege 11 shilingi trilioni 1 bilioni 350, wakati hospitali kina mama hawana vitanda vya kujifungulia, hospitali hakuna dawa, hatuna matumizi ya kutosha ya fedha za umma kwenye sekta ya afya, hakuna matumizi ya kutosha kwenye sekta ya kilimo. Tunajitapa, tumenunua Dreamliner. Dreamliner inakwenda Bombay, inarudi na wasafiri 6, ndege haina wasafiri. Tunajitapa, tumenunua ndege kwa fedha taslimu. Ndugu zangu, tuwekeze, tuwekeze kwenye rasilimali watu, tuwekeze kwenye afya za wananchi wetu.
Kwenye elimu ya wananchi wetu.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.